Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mheshimiwa Bakari Kunenge, kiongozi wa TCCIA, kiongozi wa Machinga, katibu tawala msaidizi anayesimamia viwanda na biashara, ndugu viongozi wa dini, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi na wawakilishi wa vyama na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, viongozi na watumishi wa mamlaka ya mapato, ndugu wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na sia njema na kutuwezesha kujumuika pamoja mahali hapa katika siku hii ya leo. Tunajisikia wenye furaha na wenye upendeleo mkubwa sana kwa sababu tunatambua kwamba mkuu wa mkoa una majukumu mengi na hasa kipindi hiki cha uchaguzi, lakini pamoja na majukumu mengi ulio nayo umeweza kukubali na kutenga muda kuja kujumuika nasi katika furaha yetu hii muhimu. Tunakushukuru sana. Naomba nichukue fursa hii mgeni rasmi kutambua viongozi mbalimbali kama nimewataja. Niwakaribishe katika kujumuika nasi katika furaha ya uzinduzi wa dawati maalum la uwezeshaji biashara. Kwa namna pekee napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote mlioalikwa, na ninawaomba kwamba mjisikie kwamba mko sehemu salama, na sisi TRA tunajisikia kwamba tuna upendeleo wa pekee kwa wenye kukubali kuwa pamoja na sisi. Ndugu mgeni rasmi, naomba pia kwa namna pekee kabisa ni kushukuru wewe binafsi na serikali ya mkoa kwa jinsi ambavyo mnavyolipa kipaumbele swala la usimamizi wa kodi katika mkoa wetu, ili kuhakikisha kuwa kila mtumishi wa umma anatimiza wajibu wake kisheria na kwa usawa, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatimiza wajibu wake kwa kulipa kodi za serikali kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunakushukuru sana, lakini pia tunakushukuru kipekee kwa sababu umekuwa ni mdau mkubwa sana kwenye swala zima la kusimamia makusanyaji wa mapato ya serikali ndani ya mkoa wetu. Asante sana na tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, uanzishwaji wa dawati maalum la uwezeshaji biashara ni maelekezo ya serikali yakiwa na lengo la kuwezesha wafanyabiashara na biashara kukua zaidi kwa kutatua changamoto mbalimbali za kikodi na zisizo za kikodi ili kusaidia ukuaji wa biashara na ili dawati kuwa daraja kati ya serikali na wadau mbalimbali wenye biashara ili kuboresha utii wa taratibu na kurahisisha huduma zetu pamoja na kutoa elimu ya biashara na kodi ili kuwafanya biashara wapate uelewa zaidi kuhusu taratibu zinazopaswa kufuatwa kwenye biashara, lakini pia kuwa na elimu kuhusu taratibu zinazopaswa kufuatwa kwenye mambo yanayohusu kodi za serikali. Ndugu mgeni rasmi, dawati hili maalum la uwezeshaji biashara kitaifa lilizinduliwa tarehe 16 Agosti mwaka huu 2025 mkoani Morogoro na Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lengo la dawati hili sio kuongeza gharama za kufanya biashara, na badala yake litakuwa na faida zifuatazo kwa wafanyabiashara. Moja, kushirikiana na wafanyabiashara kutatua changamoto zao kwa ufanisi. Mbili, kuwezesha urasimishaji wa biashara na kubainisha fursa za ukuaji. Tatu, kufuatilia na kutambua hatari kwa maana ya risks kwenye biashara. Nne, ushirikiano na wadau mbalimbali kusaidia mipango ya biashara. Na tano, kukuza mazingira shirikishi kwa maendeleo ya biashara. Serikali inatambua kuwa zinahitajika juhudi za pamoja ili kusaidia kukua kwa biashara na hivyo kuchochea ukuaji wa haraka wa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, dawati maalum la uwezeshaji biashara litakuwa na majukumu yafuatayo. Moja, ni kuwaunganisha wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa biashara. Mbili, kutatua changamoto kwenye urasimishaji wa biashara. Tatu, kutoa ushauri na kuwasaidia wafanyabiashara kuelewa taratibu na mambo yanayohusu kodi. Na nne, kutoa mafunzo na kuwajengea uwezo wa ufahamu wa kukuza na kuendeleza biashara zao. Ndugu mgeni rasmi, Dawati hili maalum la uwezeshaji biashara litakuwa pia na faida zifuatazo kwa wafanyabiashara. Kwanza, litarahisisha na kuharakisha taratibu za kibiashara. Mbili, litasaidia upatikanaji wa msaada na miongozo kutoka TRA na kwa wadau mbalimbali. Na tatu, litapunguza gharama kwenye biashara kwa sababu kutakuwa kuna madawati maalum ambayo kwa lipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linahudumia, linatatua changamoto mbalimbali za wafanyabiashara, na hivyo mfanyabiashara atahitajika kusubiri muda mrefu ili kupata huduma hizo, na kwa namna hii atapata muda wa kuweza kufanya biashara zake. Pia litasaidia kufahamu fursa za kibiashara na kuwashauri wafanyabiashara, na mwisho litasaidia kuongeza ushirikiano kati ya wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa kibiashara. Ndugu mgeni rasmi, kupitia dawati hili tutakuwa na nafasi ya kufanya kazi na wadau mbalimbali kama vile mashirika ya kibiashara, jukwaa la wafanyabiashara, jumuiya za wafanyabiashara, asasi za kiraia, vyombo vya habari, taasisi za umma na sekta binafsi, taasisi za fedha, kwa lengo la kuweka nguvu ya pamoja na kutatua changamoto zinazokabili wafanyabiashara ili waweze kukua na hivyo kuongeza mchango wao kwa taifa. Ndugu mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni imani yangu kuwa tutaendelea kuunga mkono dhamira ya serikali ya kuwezesha shughuli za uwekezaji na biashara kukua na kuongezeka ili hatimaye kuongeza mapato yatokanayo na kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. TRA tutaendelea kuzingatia utoaji wa huduma bora, ubunifu na uwazi katika utoaji wa huduma pamoja na kurahisishaji wa mifumo ya ukusanyaji wa kodi. Tuna imani kuwa dawati hili litasaidia na kuimarisha ukuaji wa biashara bila gharama yoyote. Aidha, tunapenda kuhakikisha wafanyabiashara kuwa kupata huduma katika dawati hili hakuongezi wajibu wowote wa ziada wa kisheria zaidi ya mahitaji yaliyopo ya kodi. Tunawakaribisha wafanyabiashara wote kunufaika na dawati hili la uwezeshaji biashara ndani ya Mamlaka ya Mapato. Madawati haya yapo katika ofisi zote za Mamlaka ya Mapato za wilaya na vituo vya kutolea huduma. Nitumie nafasi hii, ndugu mgeni rasmi, kukushukuru na kuwakaribisha tena viongozi katika hafla hii. Tunawapenda na tunaamini kwamba kwa uwepo wenu katika tukio la leo utaongeza ufahamu juu ya majukumu na wajibu wa dawati hili, na pia mtakuwa ni mabalozi wazuri kwa jamii. Kipekee sana nichukue nafasi hii kukushukuru na kukualika katika hafla hii, na zaidi sana nikukaribishe sasa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa.